Kusema kwamba Da Boy ushiriki wa hii ngoma kashiriki kwa asilimia 20. Asilimia zinapimwaje?
Tutoke huko kwanza. Unaona mfano waliokuwa WCB pale, ukimwondoa Mondi. WCB hakuna mwanamuziki ambaye amewahi kusainiwa ambaye sio bingwa wa kuchora, wa kuandika.
Wa kuandika.
Yeah, hiyo kweli.
Mmoja kati ya wasanii na kutajia wa sasa hivi wanaoimbaimba, na huwa nimewahi kutaja hapa, bora wa sasa hivi wanaojua kuandika sana Tanzania hii, mweke Marioo, mweke Mbosso, mweke Jay Melody, mweke Tommy Flavour, mweke Vanilla, wa sasa hivi. Marioo hapa alitutajia na mwanae nani? Alikuwa ni Loni Loni Boy.
Loni Boy.
Yes. Hao ni kati ya wanamuziki wa sasa hivi. Lava Lava sijawahi kuwa naye hivyo karibu, so sijui ubora wake sana yeye ni upi. Ila hata Zuchu naye ni mnoma kwenye kuandika.
kwenye kuandika.
Rayvanny pia alikuwa ni noma sana. Harmonize tunaona mpaka kesho. Harmonize ana ubavu wa kutoa ngoma kila siku.
Wakina Stone hao.
Ana karamu nzuri ya.
Yeah. Kwa hiyo mimi siamini, unajua ili uwe mwanamuziki mzuri, siamini eti kwamba wewe kisha kuwa mwanamuziki mkali basi itafika mtu akachangia hata mistari miwili kwenye ngoma yako. Sio tu Tanzania, dunia nzima watu wanafanya hivyo.
Hiyo kawaida.
Bob Marley alikuwa ni mtu mnoma sana. Lakini nenda kwenye ile LP yake utakute bwana hapa hii na fulani.
huyu kafanya hiki
Fulani alinipa wazo hili. Umenielewa eh?
Wakina Senzo wamewaandikia, wakina Lucky Dube, wakina watu wengine.
Mimi wasisemi, mimi nimeandika ngoma kibao za watu.
Umeona sasa.
Lakini wasisemi. Na nyingi zilihit.
Asante kwa kunielewa. Sasa nadhani ndo anko amefafanua vizuri, tunarudi kwenye ile point. Dhamira kuu ya ile klipu na maelezo mengi ya ushiriki wa bwana Diamond kwenye project ya Mbosso Power ilikuwa dhamira kuu ni ipi? Yaani nadhani watu wenye akili ndio wanahoji hapo. Dhamira kuu ni nini? Kama hivyo vitu vilivyofanyika ni vitu vya kawaida kwenye mziki, kwa nini wewe ulifanya hili jambo kuwa kubwa? Kwa nini ulitengenezee mada? So watu walioji tu hapo. Nadhani Diamond ameclear, amemaliza, amesema amtumi mtu yoyote. Na ni kweli mimi nikiangalia najua Diamond asha kwa level aliyofika, nimesema hapa vita zake kuna wakati wanampigania watu. Mimi naamini na watu wanampigania sio kwa ubaya, wanampigania ili wamuoneshe bosi, we tulia, vitu vitaenda, si tupo. So mwishoni wanaharibu wengine kama hivyo walivyoharibu, wameleta Taharuki kwenye industry.
Taharuki.
Wameleta tena kutaka kuleta mizozano kwa sababu Mbosso akifika hatua akinuna atamkunjia Diamond. Diamond ana timu yake na fan base kubwa, walishiriki kumtengeneza Mbosso pia. Watakunja. Wakikunja Mbosso alikuwa ni mstarabu, aongei sana, atawapoteza hawa watu. Mbosso akiwapoteza anapotea. Yaani inakuwa ni vita vita.
Mambo mengi.
Kitu ambacho hatuhitaji. Yaani hapa kikubwa tunazuia mpaka mimi natoa huu ufafanuzi na maelezo mengi ni kwamba tunazuia hali ya kufika isifike Mbosso kumchukia Diamond. Diamond kamtengeneza Mbosso. Ikifika Mbosso kumchukia Diamond, it mean Diamond atajisikia vibaya. Akijisikia vibaya, hasira za kumtengeneza Mbosso, atatuma timu yake, malizaneni, hakikisheni Mbosso anapotea kwa sababu analetea dharau. Kwa tusifike huko kuanza kuwapoteza vijana wengine kwenye mziki kwa sababu za watu wachache ambao wanataka kuwaonesha mabosi zao kwamba sisi tunaweza kukupigania. Aliyevujisha klipu kiukweli kaharibu, atajua mwenyewe.
Bwana, mimi naomba tutoke kabisa huko. Suma wa sasa hivi amekuwa ni kama semaji. Yaani Suma hakubali kitu chochote kimpite. Lazima kitolee kauli. Umeona hata hizi online jambo likitokea tu sasa hivi mic na zenyewe zinaenda kwa Suma. Yaani kama ni msemaji. Kuna time niliona comment yako baada ya interview ambayo ilifanyika Mjini FM na Daboy kumuuliza swali TID ambalo TID hakulipenda.
Alikuwa TID?
Yes.
TID, yes.
Comment yako kwenye Instagram ni kama kupendezwa na swali la Daboy. Hem, tuambie leo.
Ile event, ngoja nikumbuke ilikuwa aliuliza nini?
Ilikuwa ni kuhusu Fama.
Ni TID, ni Q Chief jamani. It was Q Chief bana. That's why ulivyosema TID najaribu kutafuta. Hakuwa Q Chief.
Alikuja na Q Chief alikuja na nani hapa?
Hapa kuna Q Chief.
Kuna ni Q Chief bwana, alikuja na msanii, alikuja alishirikishwa wimbo na nani?
Yaani, achana na
Nacha.
Asante, ni Q Chief bana, hiyo ilitokea kwa Q Chief. Kuna swali nilikataa, not TID.
Okay.
Ni Q Chief kama nakumbuka.
Okay.
Nakumbuka ilikuwa ni Q Chief ndo ambaye kuna vitu mlipishana eh? Kuna maswali aliyakataa mwishoni akasema vitu vingi na nilichokicomment pale anko nimekumbuka nilichokicomment sikumaanisha Daboy amekosea. Nilicomment nikisema kuna wakati mwingine sio kila swali la kumuuliza mtu, nikiwa namaanisha situation ya Q Chief kabla hajaja Mjini FM ilikuwa ishaonekana siku mbili nyuma tatu, amefanya interview media fulani, anasema ana majini, yuko bichi, anamuita sijui Marwa ni nani, ndio yuko kwenye kichwa chake anatikisa kichwa, unamwona kabisa hayuko normal. Sio anaelewa mkubwa Sogi?
Hayuko sawa.
Hayuko huyu, unamwona kabisa huyu mtu ana tatizo. Huwezi kutuambia anakuja hapa Suleiman bin Bashir kuongea na nyinyi. Yaani yuko kwenye maiki na mwandishi wa habari unasema anakuja Suleiman bin Bashir kutoka wapi? Eti kutoka ukanda wa bahari. Ndio maana nimekuleta baharini tufanye interview. Hapo nafanya ndo mida yao hii. Unajua
Natupa kamera.
Tunaangalia ile interview imeruka kwenye TV, imeruka kwenye social network. Unamuona kabisa brother hayuko sawa. Kwa mtu ambaye mimi Q Chief ni miongoni mwa watu ambao nisiwe muongo, napenda kweli mziki wake. Yaani bana, tunaga tu nguvu ya kusaidia watu. Kwa hiyo iliniumiza, yani nikaona mbona bro anaenda anatoka kwenye mifumo kabisa. Mbona kama alipofikia tunaenda Kumpoteza.
Kumpoteza.
Kwa hiyo nilitarajia anavyokuja Daboy awe ashamuonea huruma before hata hajafika hapa. Kwa yale ambayo yalikuwa yametokea siku mbili nyuma.
Daboy akakabia hapa.
Daboy akakabia tena kwenye shingo katika mtu, kwa mtu ambaye tena muda huo hayuko. Matokeo yake yule mtu kweli ukaona akawaka moto ukawaka, akaeleweka, akatusa. Sio anaelewa bana. Mtu kama mimi niko nomo na furaha zangu. Daboy hata ukabie hapa, mimi sitoki hapa. Tunamaliza interview, mwishoni tutaongea nje ya kamera, tutacheka kwa sababu asi niko nomo maisha yangu, najua kwamba mimi Suma, hata uniulize nini mimi hapa sitoki hapa, sisusi. Lakini kuna watu washafika hatua ya mwisho mpaka wana panic disorder. Kwa hiyo ukiwagusa tu unawavuruga.
Changamoto.
Nadhani siku ile ulikuwa usingekabia sana juu, mimi nilikuwa natarajia
Sema alikuwa amejipanga, wewe kaja kaziba kwanza mdomo.
Sasa umeona mambo ya Suleiman bin Bashir, lakini mimi namuombea sana Mungu Q Chief, nisiwe muongo. Ni miongoni mwa wasanii ambao wamenizungumza sana vizuri wakati ambao mimi nimepumzika mziki. Kinondoni ni sehemu yetu. Mimi nilishapigiwa simu na watu wengi mbalimbali Kinondoni studio, Kinondoni stereo chini. Bana Komakoma Mwananyamala, bwana Q Chief anakuzungumza vizuri. Anasema miongoni mwa madogo ambao wana talent ya mziki na wewe umo, anakutaja kabisa yule SUMA MNAZALETI. Kwa hiyo to me Q Chief hawezi kuwa adui yangu kwanza hata iweje. Pili, namshukuru kwa kunizungumza vizuri kwa nyakati zote. Tatu, namuombea dua Mungu amtoe hapo alipo, hizo changamoto ziishe, zipungue, arudi kwenye ubora wake kokote aliko, akisikia mdogo wake namuombea sana.
Bana,
Hivi kuna interview wasanii wanafanyiwa. Ni interview ya msanii gani ukiona hata imepostiwa hivi kwamba atakuwa anahojiwa, ni lazima ukae umsikilize, yaani unapenda sana akihojiwa?
Wako wengi wanakuwa wanajipanga. Diamond Platnumz ni miongoni mwao. Diamond bana ana nje ya mziki ana talent pia ya kuzungumza, anakuja kama amejipanga, anakuwa na vitu vingi. Anajua jinsi gani ya kufanya interview na unafurahi kumsikiliza Diamond Platnumz kabisa, nisiwe muongo. Zamani nilikuwa napenda kumsikiliza Darasa akifanya interview, ila siku hizi nimeona interview zake za hapa karibuni anafanya interview kama anaongea na mtu, yani kama anaongea na nyinyi. Sijajua nini kimemkuta Darasa. Zamani alikuwa na utulivu mzuri kwenye interview akizungumza, lakini hii mara ya mwisho mwisho nimeona amepiga media tour kama ana jazba, anafanya interview kama kuna kitu anataka kuapprove watu. Kwa hiyo amepoteza ule uhalisia wake. I don't know what's going on but amenipoteza hapa mwishoni, lakini zamani nilikuwa napenda kusikiza interview zake.
Jay Melody pia.
Na hiyo mpo, mimi naweza kusema Suma anaweza akawa ndo msanii wa kwanza ambaye anaweza akaweka wazi kwamba mimi nafuatilia watu fulani wakiwa wanahojiwa. Unajua wengi huwa hatufuatilia naye.
Jay Melody pia, hata Marioo. Marioo pia. Marioo ni mzuri sana kwenye interview. Ni mzuri sana Marioo. Ni miongoni mwa watu ambao akiwa kwenye interview unaweza kupata muda ukakaa ukamsikiliza.
Unaweza ukapata kitu.
Unamsikiliza kabisa, unatulia, unatega sikio. Marioo, Jay Melody wanajua sana kuongea kwenye interview. Rayvanny pia ana hiyo. Nadhani ni wengi lakini au ni wachache ambao nimewakumbuka. Kuna wasanii wengine wana hit song lakini akija anakuja azi amekuja tu.
Hakupi kitu. Hapo hapo msanii ambaye gani ambaye ukimsikia tu kaachia ngoma unatamani kwenda kuisikiliza ile ngoma?
Kiukweli nisiwe muongo kabisa. Mbosso alikuwa ni msanii ambaye tokea akiwa WCB. Lazima anapotoa ngoma mimi nipate muda kwanza nisikilize. Lava Lava pia. Mimi nimekaaga nikawa naimba nyimbo za Lava Lava katika kipindi ambacho watu wengi wanaamini kwamba yule msanii ana nyota. Mimi nilikuwa naimba nyimbo zake sana. Ibra niliwahi kuwa mshabiki wake. Nakumbuka 2020 wakati wa lockdown corona, nilikuwa niko South Africa. Kila nikiamka asubuhi kwenda mazoezini nilikuwa naweka wimbo fulani ule nitagea koko anitajia. Sijui nilikuwa nimeachwa. Kwa hiyo nilikuwa nausikiliza ule wimbo, niliusikiliza almost mwezi mzima. Kila ninapotoka nikiwasha headphone yangu wakati nakimbia kwa ajili ya kutoka jasho ili corona isije kuniathiri.
Ni Chinga.
Chinga nilikuwa namsikiliza.
Sasa huyo Chinga huyo na mwanae Bando. Yaliyojiri tunajua.
Nimeona.
Tia neno.
To me kama ni vita yao ni ya ukweli. Kama vita yao ni ya ukweli. Chinga alitakiwa alete huruma ya ubinadamu. Binadamu ni nini? Ni wewe ukiwa umefanikiwa kutamani kuona wengine wanafanikiwa. Hiyo ndo roho ambayo ninayo mimi. Mimi hata kama sipati kitu, nikikuona Daboi unaenda, mimi najisikia faraja. Ndio maana sishindwi mimi kuja kwenye media au kwenda kwenye media kusema fulani anafanya vizuri. Siogopi kusema fulani anajua. Hata kama jamii itaniona mimi namshobokea yule mtu, jamii itaniona mimi chawa, itaniona mimi natafuta labda kitu kutoka kwa yule mtu, sihofii hilo kwa sababu moyo wangu naujua ni mzuri. Yani sina roho ya kutamani kuona watu wanaferi. Always that's why najitahidi sana kucorrect watu ili wakae kwenye misingi ya kunyooka, mambo yaende. Kwa hiyo mimi nadhani Ibra alitakiwa kuingiza huruma. Huruma kwa nini? Bando ni msanii ambaye siamini kama mziki unamlipa kiasi hicho. Bado ndo amenyanyuka ngoma mbili tatu za hivi karibuni ikiwemo ile Sagodi na iliyofuata, ndo kama ananyanyuka kwenda kutengeneza brand yake. Kwa hiyo Ibra alikubali kufanya naye project hata kama kulikuwa kuna changamoto zingine, Ibra alitakiwa amuonee huruma huyu kijana naye pia atimize ndoto zake. Ndiyo kuna biashara na wanasema kwenye biashara hakuna huruma, basi ile biashara ingeanza mwanzoni from the scratch wakati wanarekodi. Bana, mimi naingiza sauti kwenye huu wimbo. Makubaliano yangu mimi na wewe, nataka 50% ya mapato kwenye huu wimbo kwenye digital platform. Lakini tukishuti video nataka isitoke mpaka nitakapokupa ridhaa yangu. Nadhani wangekubaliana mwanzoni, asingekuja haya ya mwishoni. So mwishoni kuyaleta haya Ibra baada ya kuwa kashaimba, kashashuti, it means anaonekana ni mkorofi. Kwa macho ya kawaida tunamuona Ibra ni mkorofi, japokuwa anapigania haki yake ya kazi yake ya sanaa yake. Ila alitakiwa aanze kupigania mwanzoni, wasingefika huku. Lakini pia Ibra alitakiwa amwache Bando. Kwa nini? Sababu ya mwisho ambayo ni ya muhimu zaidi, Ibra alitakiwa aliangalie hilo na management yake. Ametoka kugombana na lebo iliyomtengeneza, watu waliomsaidia kutoka from the scratch yajulikani. Ameachiwa mpaka kwa kwenda BASATA kwenye vyombo vya sheria.
Itakiwa itoke B pale.
Umeona, vyombo vya sheria vya mziki. Wametoka kwa ugomvi, kwa message nyingi, uliniita chumbani. Umeona, kwa kudhalilishana. Nilitarajia kumuona Ibra huyu ambaye ametoka kwenye ugomvi atakuja kuwaonesha watu picha nyingine kwamba ule ugomvi nilikuwa nafanyiwa na lebo yangu, mimi sio mkorofi. Alitakiwa Ibra cool, Afanye mambo yake, awe quiet, asigombane na mtu kwa wakati huu. Sasa baada ya kugombana na Bando, Ibra anatuonesha hata kule alikotoka, kumbe ndo tabia zake mkorofi korofi. Sisi tunajumlisha matukio. Juzi umetokea ugomvi wa Ibra, leo tena ugomvi wa Ibra. Sasa Ibra, Ibra. Kwa hiyo maana watu wanakuonea au? Sijui unanielewa vizuri. Kwa hiyo ni hayo tu.
Yo.
Mbone, wasanii wamekuwa wakienda kwenye interviews. Japokuwa mimi wanakataa kama mtangazaji kwamba ukisha kubaliana na mimi kuja kwenye hiki kiti, nitakuuliza swali lolote.
Lolote.
Ukishindwa unaweza ukasema no comment. Basi mimi nikasonga na lingine. Ni swali gani ukienda kwenye media huwa upendi kuulizwa na ni kwa nini?
Ni swali pekee la kuhusu maisha yangu ya ndani, nje ya muziki, nje ya kile ambacho maisha yangu tu ya kawaida, mengine ya kifamilia na nini.
Shule au?
Kwa nini sipendi? Sina historia nzuri kwenye upande wa familia. Kwa hiyo inakuwa inaniumiza, inanikumbusha vitu vingi, naanza kukumbuka vitu vingi na viunganisha na viunganisha, kwa hiyo najikuta naumia. Kwa hiyo nahisi huyu mtangazaji anakuwa kama amenipania na nini. Kwa sababu gani? Ukiangalia makuzi yangu, mama alifariki 97, tukazika Manzese pale mwezi wa 6 tarehe 20. Baba akafa 98, 28 and 27 years ago. Kwa hiyo nilikuwa kama yatima. Nadhani mtu mnaposema yatima mnaelewa. Tena katika maisha ya familia za kimaskini, kwa hiyo unaelewa jinsi gani makuzi yangu yalivyokuwa magumu. Baadaye ndugu akaamua wakasema huyu baba yake ashafariki, mtukutu, tumpeleke Kigoma. Nikapelekwa Tongwe huko Erembe. Hakuna umeme, hakuna nini, kanda ya ziwa huko Sigunga Kapara Msenga. So nikaishi kule for 2 years or 3 years. Sijui unanielewa.
Nakuelewa.
Familia iliyoko Dar es Salaam imenitupa huko. Nikazoea maisha mapya ya kuona wavuvi, kuona nini, hakuna magari, hakuna umeme, hakuna mapikipiki, hakuna chochote. Yani unaona meli MV Liemba au Mwongozo na maboti. Kigoma mjini ili ufike inabidi upande meli au boti. Yani hakuna njia nyingine ya kufika Kigoma mjini. Mimi nimeishi sehemu kama hiyo for 3 years. Kwa unayaona ni makuzi yenye machungu machungu. Unafika form 4 ndugu anagoma kulipa ada. Afu ufaulu wako ni mzuri. Ikabidi mimi nitafute ada kujilipia. Mimi nimesoma Mwenge pale. Cheti changu kinatoka, nilikuwa bado nina deni la ada shule. Sio, unanielewa?
Nakuelewa.
Kwa nina vitu vingi, yani kwenye makuzi yangu nimekutana na changamoto nyingi za kifamilia. So ni swali pekee ambalo huwaga sipendi sana kuulizwa. Kwa sababu linanirudisha kwenye mambo mengi, afu nikiyaweka naona kama huyu mtangazaji atanichanganya. Yeah.
Nikikuuliza kuhusiana na Najat haina noma.
Najat ni mtoto wetu. Ni mwanangu, ni mtoto wangu, ana miaka 10.
11 sasa hizi.
Bwana anko umekumbuka kweli?
Yeah, nakumbuka kwa sababu wakati huo nampata Najat, mimi ndio nampata Abigail.
Yeah, 11. Ni kweli.
Nakumbuka alizaliwa mwaka mmoja.
Mwaka mmoja, yeah, ni
huwa sijawahi kutoa hilo jina lake kichwani kwangu.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Umesahau tulikuwa Iringa.
Tulikuwa wote Iringa. Iringa. Daboi niliwahi kwenda Iringa. Kipindi hicho nje ya mitikasi mingine kwenda kwenye vimeo na anko alikuwa yuko pale Iringa na nini, na nilipata nafasi pia ya kulala kwake Anko Sogi, kwa sababu alikuwa ni miongoni mwa mabrother ambao wananipenda mimi. Wananipenda. Ni kakaangu kabisa. Mimi nikimwona Sogi najisikia kitu faraja kwa sababu nisiongee mambo mengi.
Familia, familia.
So ni brother kabisa. Kwa hiyo unaona hata anajua umri wa mtoto wangu ambaye mimi simpostigi postigi wala nini, yani kwamba ana age ya miaka, yuko salama, yuko Manzese. Yuko Manzese pale mtaani na mama yake Najat ya.
Safi.
Big time.
Bwana, una swali moja la mshindo.
Sawa.
Tumalizane na Suma maana bado dakika 3 hapa.
Yeah.
Sawa, kuna mtu katuma message hapa anasema ataje starehe zake 4.
Starehe zangu 4 kwa sasa. Kwanza mimi huko nyuma sikuwahi kuvuta bange, sigara wala kutumia mirungi. Ina maana vilevi hivyo sikuwahi kutumia wala shisha. Nilikuwa nakunywa pombe. Na pombe toka nimeiacha mwaka 2022 mwezi wa 8. So mpaka hapa leo ni na miaka 3 sijawahi kunywa pombe. Sijawahi kunywa pombe, kuvuta sigara, kuvuta shisha wala kula mirungi. It means vilevi vyovyote mimi situmii. Vyovyote situmii. Starehe yangu kubwa kabisa, nisiwe muongo. Mimi napenda mpira sana. Napenda sana mpira.
Mengine ni yale ambayo walevi, watu ambao hawalewi wanapenda, hayana haja ya kuyazungumza hewani. Watu ambao hawalewi, hawatumii vilevi wanajulikana wanapenda nini.
Mashabiki wanakuwa hawapo hapo.
Ule ni sehemu ambako hatuwezi kuzungumza on air kwa sababu za
Neutral ground hiyo.
Napenda sana hivyo vitu. Napenda sana.
Nakuelewa. Kuna moja hiyo imekaa kiushauri kidogo. Na imekaa kujenga kidogo. Watu wengi huwa wakisikia wasanii wanasafiri kwenda nje ya nchi, toka msanii katoka Bongo kaenda SA, msanii katoka Bongo kaenda let's say Thailand na sehemu nyingine, au Dubai na sehemu nyingine, huwa wanagusia sana, sijui ni kwa nini, huwa wanagusia sana dhana ya kwamba wasanii wanakuwa wanajihusisha na masuala ya usafirishaji wa dawa za kulevya. Sielewi, sina hakika, ila natamani kujua ni kwa nini watu wengi huwa wanahisi hivyo. Ni kwa sababu mafanikio ya haraka haraka ambayo tunawaona kwa baadhi ya wasanii, kuna vitu ambavyo sometimes watu wakipiga hesabu wanaona kama mafanikio haso na muda ambao wapo kwenye game ni kama haviendani na vile ambavyo wametakiwa kuvifanya. Tuanzie hapo, kwa nini huwa wanahusisha sana na hiyo, na madhara yake inakuwa nini kwa game, kwa maana ya wasanii na mashabiki kwa ujumla?
Kwanza watu ni waoga. Watu ni waoga, tumeumbwa hivyo. Watanzania wengi ni waoga, ni waoga wa maisha. Kwa hiyo wanaamini hata kufanikiwa ni kazi sana kwenye maisha. Sijui unanielewa Daboy. Yaani watu wana hiyo mentality kwamba kuwa tajiri ni kazi sana. Kwa hiyo mtu ambaye amezaliwa anakuwa katika hali hiyo, akikuona we Daboy umefanikiwa, lazima akutafutie njia ya shortcut ya kukupa. Atasema Daboy yule anauza madawa. Akikukosa kwenye madawa, atasema Daboy yule shoga yule. Kuna wanaume wanampa zile hela. Akikukosa hapo ukaonekana gentleman, una familia yako na una watu wako unaishi nao kwenye mahusiano, atasema Daboy michongo michongo, unajua wale wanakaa na watoto wa mjini matapeli matapeli ndio wanapiga piga michongo yao. Yaani atakutafutia njia zozote zile ambazo anaamini wewe ndo zimekupa mafanikio, kwa sababu watu wanaamini, watu ambao hawajasoma, wasanii wengi elimu yetu ni ndogo, wengi wao, so wote, wengi tuna elimu za kawaida, form 6, diploma, chuo kidogo, bachelor na degree na masters, sijui wako wawili masters, wana FA na NIKKI wa Pili na wako humo wachache sana wa kuwatafuta. Kwa hiyo watu wengi wanaamini, watu wengi ambao hawana elimu kufanikiwa inabidi wapite shortcut. Lakini sanaa hasa kwenye upande wa umaarufu inafungua sana njia za kukutana na watu wapya, hasa marafiki waliofanikiwa. Sanaa au umaarufu unamfungulia sana mtu njia ya kukutana na watu wapya, hasa waliofanikiwa. Na niamini mimi, unapokutana na watu waliofanikiwa kwa wakati mwingi wakakupenda wewe au mkaelewana, ni rahisi na wewe kufanikiwa. Ni rahisi na wewe kufanikiwa.
Kufanikiwa.
Anko nadhani ananielewa, wakati ambao ana trend kipindi hicho namba 1 2, anaelewa jinsi maisha yalivyokuwa mepesi zaidi. Yanakuwa ni mepesi sana ukiwa una hit, una trend. Na ukitaka ujue kwamba mafanikio yale hayaletwi na madawa, yule msanii unayemuona amepata mafanikio wakati huo ana trend, ashuke kwenye trending pale kwenye chati apotee. Utaona hata vile alivyokuwa anavifanya na safari zile za nchi fulani fulani zinakata. Kwa sababu wana tena wanaona, "Ah, huyu mwanetu naye kishaishiwa."
Kishaishiwa.
Bwana, kuna vitu ameandika watu hapa inabidi nivisome chap chap.
Okay.
Chukua huyu Malulu Junior yuko Mkuranga. Anasema Chukua Time ya Suma Mnazaleti alivyoitoa ilienda sana na ikawa ngoma kubwa kushinda ngoma zake alizowahi toa. Alibadilika mule, akupiga kabisa ile hip hop tuliokuwa tunamjua nayo. Alisaliti hip hop zamani sana Suma Mnazaleti. Kwenye Chukua Time, je, ni kweli yule dada mwigizaji ndio alimuimbia ule wimbo? Maana alitoa kodi mle tukajua ni nani yule dada. Malulu Junior huyo.
Ni kweli, was someone true story, lakini maisha yashaenda mbele sana. Hatukutoa kodi zamani, hatuwezi kuitoa right now. Watu wana familia zao, watu walishakuwa watu wazima na sisi tushakuwa watu wazima, japokuwa siogopi kusema, labda kwa sababu niko kwenye mahusiano, mimi niko single. Kwa hiyo sisemi kwa sababu ya kulinda faragha za watu wengine, kuheshimu muda wao na familia zao. So aliimbwa mtu kweli kwenye ule wimbo, ni true story ya.
Leonidas Billionaire anasema, "Brother Suma, siku zote unaongea pointi za kweli with all confidence. Mzee, big up."
Asante sana Leon. Asante sana.
Lakini Johari Kivega anasema, "Suma, uko sawa, unaongea point."
Asante sana Johari.
Naitwa Johari Kivega, msikilizaji wenu, niko Kijichi.
Asante sana Johari Kijichi.
Ushuani. Kevin Badili anasema, "Kati ya NIKKI Mbishi na Wakazi, mkali wa rap ni nani?"
Wakazi hamfikii NIKKI hata kidogo. Yaani sihitaji kupepesa, kuzunguka, sijui kutafuta nini. Talent ya NIKKI kwenye mziki wa hip hop na Wakazi ni vitu viwili tofauti. Wakazi ni one of the best, ni miongoni mwa watu ambao naamini kwenye upeo wao wa kufikiria mambo na kuchanganua. Hilo silikatai, ana uwezo mzuri wa kufikiria kitu na kukichanganua, japo sometimes pia anaingiza feeling. As a human being huwezi kumkosoa kama binadamu kuingiza hisia, lakini kwenye upande wa talent ya hip hop NIKKI Mbishi one of the best. NIKKI Mbishi sio kwa Wakazi tu, hata kwangu NIKKI Mbishi ni noma sana kama anaamua kujitwist kwa ajili ya mziki.
Noma
NIKKI ni hatari sana kwenye upande wa hip hop.
Eh, bwana, sisi tumemalizana, lakini natamani neno moja kwa mashabiki wako na kama kuna project zinakuja uwanjani wako. Alafu tujue Chaka tu Chaka wiki ijayo wapi bana?
Kwa mashabiki mimi sina la kusema, nawapenda sana ambao Mungu atawajalia kuendelea kunisupport SUMA MNAZALETI, wanisupport kwenye social network zangu, kwenye digital platform huko. Nitashukuru sana kwa support yao. Lakini kwa project, kuna project zinaenda kutoka, nadhani mwisho wa mwezi nitatoa double release ya nyimbo mbili za singeli. Siwezi kusema tunazima hip hop tunawasha singeli bila kuachia. Kwa hiyo nitaachia project mbili za singeli double release. Alafu then tutaendelea tulipoishia, lakini for now Watanzania mkubali kunipokea, niko hapa na nitakuwepo sana kwa ajili ya kuweka mabadiliko kwenye mziki. Nitakuwa mtu pekee ambaye nasema ukweli kwa nyakati zote, kwa mtu yoyote. Sitokuwa muoga kukosoa, sitokuwa muoga kusifia, sitokuwa muoga kushauri. Kwa hiyo ukiona kuna clip yoyote niko katika mazungumzo, amini nimesema kweli. Ukiingiza hisia zako kama shabiki wa huyo mtu, is up to you. Mimi sitokuwa na la kusema. Bye.